MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu, nataka niongelee mambo muhimu manane, na mambo hayo iwapo kila mmoja atashikamana nayo itakuwa ametengezekewa kwa dunia yake na atakuwa ametengezekewa kwa dini yake na akhira yake. Na mambo hayo manane tunayapata katika kisa cha mwanafunzi mmoja aliye suhubiana na mwalimu wake kwa muda wa miaka 33. Baada ya miaka 33 kumalizika, sasa mwalimu anamuuliza mwanafunzi, umejielimisha ama umeelimika nini kutoka kwangu? Saala ahadu ulamai tilmidhahu mundhu mata sahibtani. Mmoja katika wasomi alimuuliza mwanafunzi wake, kutokea lini uliketi kitako mimi nikukufundisha na nikukuelimisha? Faajaba tilmidh mundhu 33 sana, kutokea miaka 33 saa hii imemalizika na mimi nasoma kwako. Faqala alalimu fama taallamta minni fi hadhihi almudda. Huyu msomi akamuuliza mwanafunzi, je, umejifundisha nini kwa muda huo mrefu ulioishi na mimi? Ni muda ambao kwamba mtu anaweza kuitwa babu ikiwa amezaa binti itakuwa ashafikisha miaka 14 ama 15. Ni muda mrefu bila shaka. Lakini tusikie kwa miaka 8, miaka 33 ni kitu gani huyu mwanafunzi amesoma kwa mwalimu wake? Na sisi ni mangapi tunayasoma mengi zaidi ya haya machache aliyosoma huyu mwanafunzi? Lakini ni bora elimu chache iliyokuwa na baraka kuliko elimu nyingi isiyokuwa na baraka. Na ni bora elimu chache inayokunufaisha kuliko elimu nyingi usiyonufaika nayo. Na hapa lazima niitoe tanbih. Haimaanishi ukiwa msomi sana basi wewe hufanyi madhambi au ukosei. Na haimaanishi ukiwa mjinga sana basi wewe ndo madhambi mingi uko nayo na kila wakati unakosea. Kwa sababu kuna kuwa msomi na kuna kufuata ulichokisoma. Unaweza kuwa uko na elimu lakini Allah hajakupa taufiki ya kufanyia kazi elimu uliyokuwa nayo. Na mwingine aweza kuwa ni mjinga lakini Allah amemtilia taufiki na wepesi, chochote anachosikia Mungu ameamrisha kwa dalili hii na ile, yuko tayari kufuata bila kutoa sababu nyingi. Lakini leo ni mangapi tunajua ni haramu, lakini kwa sababu ya maisha duniani unasema ni riski natafuta, mwenyewe Allah anaelewa. Kuna faida gani ya kujua ikiwa unachokijua unaweza kukitekeleza na hautaki kukitekeleza? Ndio maana Iblis alayhi la'natullah kuonesha kwamba yeye ni msomi na Allah hakumpatia taufiki ya kufanyia kazi usomi wake. Yeye katika aya alisema rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, ewe Allah nicheleweshe mpaka siku ya kiyama. Aya hii ikatujulisha kwamba Iblis anaamini kwamba kuna Mola mlezi wa viumbe vyote, tofauti na baadhi ya binadamu wengine wanaamini hakuna Mungu. Lakini Iblis pamoja na kuwa Allah amemlaani Na akaambia wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, na mimi nimekulaani hadi siku ya Kiyama, wewe utapata laana zangu. Lakini pamoja na hivyo yakiri kuna Allah. Je, hiyo imemfanya muabudu Allah? La. Kitu cha pili, yeye Iblis anakiri kwamba kuna siku ya Kiyama kabla mitume kutumilizwa, wawaelimishe watu waamini kwamba kuna siku ya Kiyama. Amwambia Allah ila yaumi yub'athun. Je, yeye kuamini kwamba kuna siku ya Kiyama imempelekea akimbilie kufanya mema kwa sababu yajua siku ya Kiyama ni siku ya kuhesabiwa ili hisabu yake iwe nyepesi? La, lakini yajua kuna siku ya Kiyama. Iblisi yuamini kwamba hakuna jambo lolote linalofanyika bila uwezo wa Allah. Akamwambia Allah, fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, kupitia izza yako na nguvu yako ndo nitawapoteza waja wako. Tofauti na saharatu Firaun. Saharatu Firaun walisema fabi'izzati Firauna inna lanahnu alghalibun, kupitia nguvu za Firaun tutashinda hakika sisi. Hawakushinda kwa sababu wamemtegemea ambayo kwamba yeye ana nguvu. Innal quwwata innal izzata lillahi jamia, nguvu zote na izza yote ya Allah. Lakini Iblisi aliyemtegemea Allah, Allah amemwezesha baadhi ya waja wa Allah wanapotezwa na Iblis, lakini ni kwa sababu wao wamemfanya Iblis kipenzi chao, ndo maana ikawa wepesi kwa Iblis kuwapoteza wao. Ndo Allah akasema innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum birabbihim yushrikun. Nguvu za Iblis kuwapoteza waja ni wale wanaompenda yeye Iblis na wanamshirikisha Allah. Lakini walaysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, hana nguvu kwa wale waliomwamini Allah na wale wanaomtegemea Allah tabaraka wa taala. Huyu Iblis ndo alimshawishi mtu kumwasi Allah na kumshirikisha Allah. Ndo Allah akasema kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mola mlezi wa viumbe vyote. Je, hiyo imemnufaisha yeye kuacha aliyoyakataza Allah? Tusije kawa wengi wetu tuko kama Iblis, elimu tuko nayo lakini hatuifanyii kazi. Huyu Iblis ndo alimuelimisha Abu Huraira, akamwambia Abu Huraira, nitakupatia elimu ili uniache mimi. Akamfundisha Ayatul Kursi, akasema hii ndo aya itakayokuhifadhi na majini na shari zao. Na Mtume alipoelezwa akamwambia sadakaka wa huwa kadhub, amesema ukweli hali ya kuwa yeye ni muongo wa waongo, lakini kwa hili ni kweli. Kwa hiyo tusikie miaka 33 kijana huyu amejifundisha nini, ili tujiulize, je, sisi vijana elimu hii twashindwa kuifanyia kazi? Lakini wakati tuliokuwa nao saa hii, wengi kusoma ni rahisi, na mashehe ni wengi, wasomi ni wengi, elimu imetapakaa kila mahali. Lakini msiba mkubwa saa hii ndo wakati tunaofanya madhambi ya kila aina, tofauti na zamani wazee wetu wakiishi kwa nyumba za udongo, za makuti, nyumba zimefinyika. Ukiuliza bedroom iko wapi, sitting room iko wapi, hujui. Ukiuliza jiko liko wapi, choo kiko wapi, hujui. Lakini waliishi kwa elimu chache, na uzito kupata elimu na wasomi ni kidogo, lakini walikuwa hawadanganyi wala hawali cha mtu. Leo elimu imetapakaa kila mahali, warongo ni sisi, twala za watu, hatujali za haramu, tunajali kukusanya mali kwa wingi, haina tatizo. Yani tunajali maisha yetu mafupi ya duniani yawe mazuri, hata kama tutaharibu maisha yetu ya milele kaburini na akhirani. Kijana anamjibu mwalimu wake, anamwambia miaka 33 nimejifunza kwako thamani ya masail, vitu vinane peke yake. Tusikilize ni vitu gani hivyo. Wallahi tukivijua na tukafanyia kazi vitu hivyo tutaishi na furaha sana. Tukivijua tukakifanyia kazi vitu hivyo tutapata amani kwa Allah. Tukivijua tukafanyia kazi vitu hivyo tutapata amani duniani, kaburini, akhirani. Na biidhnillah Allah ataturuzukia kuingia pepo yake na kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Imam ama msomi huyu alim ameshangaa miaka 33, alitarajia huyu itakuwa amesoma vitu vingi visivyohesabika, lakini kumbe amesoma vitu vitatu, hata vidole va viganjani hivi ni 10 vimezidi. Amejifundisha vitu vinane peke yake. Je, ni vipi? Akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dhahaba umri ma'aka wa lam tata'allam illa 8 masail. Ameshangaa sana, miaka 33 hujifunza vitu vinane peke yake. Mwanafunzi akasema lam ata'allam ghayraha wala uhibbu an akdhiba alayk, sikusoma isipokuwa vitu hivyo vinane na sitaki kukudanganya. Sasa hii tuko wakati watu wengi wanajali kufundisha vitu vingi. Yule fulani miaka 5 yofundisha 40 Nawawi, kwani 40 Nawawi na nini? Yafaa kila siku amalize, baada muda amalize nge kitabu hichi kitabu kile. Sasa hii watu wanajifakhiri kwa kufundisha vitabu vingi, tunasoma sana, lakini hatuna akhlaq, hatuna tarbia, hatuna tabia mzuri. Utampata mtu mashallah ni swala 5, lakini muamala wake mbaya kabisa. Utampata mtu amehifadhi Qur'an, lakini maneno anayoyatoa katika ulimi unaosoma Qur'an ni maneno machafu, na hata kama ni maneno mazuri hayatoi pia kwa uslubu nzuri. Amesoma vitu vinane, ni gani hiyo? Asema huyu msomi mwalimu wake, hati ma indaka li asmaa, nieleze hayo mambo manane uliyosoma nisikilize, kwa sababu unketi muda mrefu na umesoma vitu kidogo, lakini something is better than nothing. Basi niambie hivyo vitu vinane ni gani? Akasema alula, inni nadhartu ila alkhalqi faraitu anna kulla wahidin yattakhidhu sahiban فإذا ذهب إلى قبره فارقه صاحبه فصاحبت الحسنات فإذا دخلت القبر دخلت معي. Nimewaona watu wote katika viumbe, kila mmoja ana rafiki na kipenzi, lakini siku moja tu yule rafiki yake ambao kwamba anamwambia bila wewe siwezi kuishi, wewe ndo kila kitu changu, wewe ndo nakupenda. Siku ile mtu huyu atakapofariki hatakuwa tayari huyu anayependana naye kuishi na yeye kaburini, wala hatakuwa tayari huyu anayependana naye kuishi na yeye wacha kaburini, nyumbani kwake aekewe mfu, aekewe mzoga wa rafiki yake aliyefariki. Ataona ni uchafu na uvundo, mpelekeni haraka akazikwe. Niliangalia viumbe wote wale wanaowapenda siku moja wanaachana nayo, lakini nikakumbuka kwamba mimi nikipenda amali nzuri hakuna sehemu yoyote itaachana na mimi. Na hapa naomba mnisikilize kwa makini. Mtu yoyote unayependana naye, mapenzi yenu hayana guarantee ya kudumu milele. Kama mke wako unampenda, unamgharamikia, lakini baada ya muda anabadilika kuwa adui yako. Kama mke anampenda mume wake, baada ya muda anabadilika na kuwa adui yake. Mapenzi yoyote yatakayojengwa kwa maslahi yana uwezekano wa kuharibika, lakini mapenzi yoyote yatakayojengwa kwa ajili ya Allah biidhnillah hayawezi kuharibika, kwa sababu Allah yeye ndo mwenye uhai wala hafi, na chochote kinachounganishwa na yeye kinadumu wala hakifi. Na kitu chengine naomba muelewe, binadamu ana uwezo wa kutia fitna baina yako na yule mnayependana mkachukiana, lakini binadamu hana uwezo wa kutia fitna baina yako na Allah ukiwa wampenda Allah akamfitini Allah kuchukia, hana uwezo huo. Kwa hiyo ni bora umpende zaidi Allah ambao kwamba hawezi kutia fitna baina yenu mkachukiana, na yule utakayempenda katika viumbe vya Allah, jenga mapenzi yenu kwa ajili ya Allah, itadumu. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kutujengea saikolojia. Leo unampata mtu yuanywa sumu kwa sababu fulani ilikuwa anampenda, sasa hii yanichukia, hanipendi, simu yangu hashiki, meseji zangu hajibu. Kwa nini? Yule ni mume wangu, ameniacha, nambembeleza rudia, hataki, sina maisha mazuri, bora ninywe sumu ishe, Bora nijinyonge iishe, bora nijitupe iishe. Huyu amejenga mapenzi yake bila saikolojia aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha saikolojia gani? Anasema ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna aduwaka yawman ma wa abghidh baghidhaka hauna aduwaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Angalia saikolojia Mtume aliyotufundisha, asema mpende unayempenda kiasi fulani, usimpende 100% kwa moyo wako wewe umemjaza yeye tu, kiasi fulani tu, usipitilize, kwa sababu kuna siku huenda akawa adui yako huyu unayempenda. Na mchukie unayemchukia kiasi fulani, kwa sababu kuna siku na yeye atakuwa kipenzi chako unayemchukia. Mtume anatujengea saikolojia yetu. Tukiishi kwa saikolojia hii, hatutafanya kisichostahiki wakati tutakapomwona mtu ametubadilikia. Ima kipenzi chako amekuwa adui yako, utachukua hatua mbaya, kwa sababu ushaishi kwa mentality kwamba huyu huenda siku fulani akawa adui yangu. Lakini Allah ndo kipenzi chako wa milele. Lakini matendo mema ndo kitu kitakachosuhubiana na wewe duniani, kaburini, akhirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akifariki, yattabi'uhu thalathun fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun. Ukifariki unafuatwa na vitu vitatu kaburini. Unafuatwa na mali yako, unafuatwa na familia yako, unafuatwa na amali yako. Mali yako na familia yako watarudi kila mmoja ale pande lake, wagawanyiane, lakini wewe utabakia na amali yako peke yake. Wallahi ni msiba mkubwa sana. Wewe uende mbio kuchuma mali ya haramu, kisha ufariki mali ile hujanufaika nao chochote, milioni 200, 500 ziko kwa akaunti za riba za haramu. Wale familia wakija kugawanyiana mirathi ile mali hawatambua umechukua mali ya haramu. Maktusiba bilharami fahuwa haramun likasibihi, kilichochumwa kwa haramu ni haramu kwa yule alichokichuma, ikiwa si haki ya mtu. Yani ikiwa hajamuibia mtu, hajampokonya mtu, hajampiga kabari mtu, hii mali ya haramu ndiyo. Ikiwa amempokonya mtu, lazima nyinyi mwajua aliyopokonywa mumrudishie. Lakini ikiwa amepata kwa kuuza bangi, kuuza unga, kuchukua mali za riba, mali za mkopo, hiyo ni haramu kwake. Akifariki mali iko, nyinyi mkigawanyiana si haramu kwenu. Sasa wewe waonaje warudi kwa Allah, mali uliochuma kwa haramu hujanufaika nayo, lakini wewe ndio utahesabiwa nayo na wengine watanufaika nayo, lakini hisabu itarudi kwako wewe mzazi. Subhana Malikil Quddus. Asema mimi nikafanya matendo yangu mema, ndiyo rafiki yangu, kipenzi changu, kwa sababu hayo ndo atasubiana na mimi kaburini. Mfalme mmoja alipokuwa katika ugonjwa wake ambao kwamba ameambiwa ugonjwa huu hamna tiba isipokuwa ungojee kufa, akatoa wasia kwa amiri jeshi, akaambia, wewe amiri jeshi, naomba nikifa tekeleza hizi nyasia tatu, mambo matatu muhimu yatekeleze. Jambo la kwanza, nikifa wasibebe janaeza langu isipokuwa wale madaktari wangu waliokuwa wananitibu kwa magonjwa ninayoyapata. Jambo la pili, nikifa katika kaburi langu mpaka nyumbani kwangu ipangwe dhahabu na almasi na fedha barabarani, kila mmoja azione. Jambo la tatu, nikifa kafani nikifungwa, toeni mkono mwangu mmoja usio umezibwa na kafani, umestiriwa na kafani, uonekane mkono wangu nje, kila mmoja aone. Amiri jeshi akasema, wasia nitautekeleza, lakini laiti ungenieleza madhumuni na makusudio ya wasia hizi nne, nyasia nne ulizonipa. Asema, nimetaka madaktari wabebe janaeza langu ili watu wafahamu hata daktari awe hodari hawezi zuia kadari. Bimaana madaktari wote hao wananitibu, lakini maajabu iliyoko, daktari atamtibu mtu kwa ugonjwa aliokuwa nao biidhnillah hapone, lakini daktari huo huo afe na huyo huo ugonjwa ambao kwamba ilikuwa anamtibu mwingine na akapona. Saidalia famas kule anauza dawa, mgonjwa anapona kwa dawa anaopewa, na yeye maradhi yale yale, dawa ile ile yokufa nao na dawa yuko nayo.
Hii yote kuonesha la yanfa'u alhadhar ma'a alqadar wa idha jaa alqadaru amiya albasaru, hainufaishi. Kwa hiyo nataka watu wapate funzo kwamba hawa madaktari hata wawe vipi, ajali ikifika hawezi ziwia. Ndio maana nimeamrisha jeneza langu libebwe na madaktari. Pili, nimeamrisha dhahabu na fedha na almasi zipangwe barabarani nikipelekwa kaburini, ili niwapatie funzo watu kwamba bidii yangu yote nilikuwa naenda kukusanya vitu hivi vya thamani, lakini leo naelekea kaburini, nimefahamu kitu cha thamani pekee ni amali yangu nzuri niliyoifanya. Hiyo ndio itasuhubiana na mimi kaburini. Kwa hiyo wewe ndio uchague, wataka kusuhubiana na amali nzuri kaburini kuliwaze, ama wataka kusuhubiana na amali mbaya unaoifanya kaburini kuadhibu. Wewe ndio utachagua ni upi wataka kuishi naye ndani ya kaburi lako. Mwisho, nimeamrisha mutoe mkono wangu watu wauone, ili wajue kwamba nilikuja mkono wangu haujabeba chochote, na leo naondoka mkono wangu haujabeba chochote. Vile ulivyoingia duniani ndivyo utakavyotoka duniani. Kam Allah anaongelea Firaun na ujeuri wake na mali yake yote, asema kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ardu wama kanu mundarin. Wameacha mali kiasi gani? Mashamba, mabustani, mali nyingi, lakini mali haijawasaidia chochote. Kwa hiyo wewe nenda usisikie, endesha aeroplane, kuwa pilot, eka 20,000 alafu ipande kwa dakika moja isianguke, kwa sababu utapata 1,000,000 malaki moja kwa 20,000. Siku zote mali inayopatikana bila tabu na kwa shortcut na kwa haraka lazima iwe ya haramu. Ukiwa wapata bila tabu, kwa shortcut, kwa haraka, hiyo lazima iwe ya haramu. Na ukitaka ya haramu utaipata, lakini mwisho wa kwisha utajuta. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Mukiyapuuzia maamrisho ya Allah, mukayalenga, mukayasahau, mukayapuuza, msiyafanyie kazi, basi lile mnalolitaka Allah atawapatia. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Utafunguliwa baraka kila njia. Yule mwingine matatu yake haina ngoma, haina mziki, haina screen, wanawake wacheza na bikini ndani, hatapata wateja wa kupanda. Lakini wewe weka ngoma, eka ufa, mpaka wengine utasikia wanaweka maufa kwa magari yao milioni 3, milioni 4. Kwa sababu gani? Yani mtu yotoa milioni 3 ili azidi kupata madhambi mingi ya watu, aingizwe motoni, yugharamika kuingia motoni, kwa sababu wateja wapate kuingia, watu ndo wanapenda, hivyo ndo nitapata pesa. Allah atakuelekeza ulipoelekea, lakini jua mwisho utahesabiwa kwa yote uliyoyafanya. Kwa hiyo asema naondoka vile nilivyokuja, sina chochote. Tupate mazingatio. Fanya amali nzuri, hiyo ndio itakuliwaza kaburini na akherani. Lakini ukikosa kufanya amali nzuri, yote unayoyafanya huenda sisi tusijue, tusitambue, tukuone ni malaika, tukikuona mbele ya macho yetu kidis, lakini mbele ya Allah Iblis, unamuasi kwa kila njia. Tunamuomba Allah kama alivyotustiri atusamehe na atuongoze kwa yote anayoyapenda. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda nitamaliza na mawili, iwe tumekamilisha mambo matatu peke yake. Anasema jambo la pili nililojifundisha kwako kwa muda wa miaka 33, inni nadhartu fi qawli Allahi ta'ala wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa faajhadtu nafsi fi daf'i al-hawa hatta istaqarrat nafsi fi ta'ati Allah. Anasema nimeangalia maneno ya Allah Na hapa akisema nimeangalia, ameangalia kwa macho ya moyo, si macho yaliyokuwa kichwani. Ameangalia kwa mazingatio, kwa sababu Allah ameiteremsha Qur'an katika moyo. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mu'minin. Moyo upate mazingatio. Lakini leo wangapi tusoma Qur'an? Wengi wetu bidii yao ya kusoma Qur'an ni kuwa kwa mwezi mmoja amemaliza Qur'an mara tatu, mara mbili, mara moja. Yeye yuwazingatia kumaliza, nitamaliza mara ngapi? Hazingatii nilichokisoma kimenisafisha vipi. Na mimi nafurahi sana kusikia kisa kimoja cha mzee mmoja anaelezea faida ya kusoma Qur'an. Kuna mmoja katika wajukuu zake anamwambia, mimi nitafaidika nini nikisoma Qur'an wakati sielewi? Yule mzee akasema, huyu bilmithali tattadihu almaqal, by example the word be clear. Wacha nimtolee mfano atanielewa. Akamwambia, chukua lile gunia pale la kubeba makaa leusi, nenda katie maji. Yule kijana ikawa yotia maji kwa ile gunia, lakini yoshangaa, vipi mzee wangu umeanza kupiswa nini? Tangu lini gunia ikabeba maji? Si itavuja? Akatia mara kwanza, akamwambia haya, nimetia imevuja. Akamwambia atia tena. Akachukua jerikeni ya maji kwa mimina katika ile gunia, imeisha. Haya, tia tena mara tatu, imeisha. Mara nne akamwambia mzee, bwana, hivi unapiswa vibaya sasa, naona uchanganyikiwa. Hebu nieleze kwa nini nafanya hivi? Maana maji yamwaika tu ni israfu. Akamwambia, hebu angalia ile gunia vile lilivyokuwa mwanzo ndo lilivyo saa hii. Akamwambia la, mwanzo lilikuwa leusi sana, lakini saa hii kidogo limesafishika, ile vumbi vumbi na uchafu wa makaa imetoka. Akasema ndo hivyo hivyo Qur'an, hata kama hauielewi, lakini ukiisoma kwa mazingatio, hata kama uelewi, ukasoma akili yako yote inafikiria kile kisomo unachokisoma, maneno ya Allah Jalla fi'ala, inasafisha moyo wako na ule uchafu ambao kwamba uko nao. Lakini hao walisoma Qur'an kwa mazingatio, ndo kila wakisoma, masahaba wanasema ilikuwa hatusomi zaidi ya aya 10, isipokuwa tuhakikishe tumeifanyia kazi. Sisi tumesoma Qur'an mara ngapi na leo tumefanyia kazi nini? Ndo mmoja katika Misri, kule Misri, anampatia Myahudi Qur'an, anamwambia soma hiyo utaongoka. Yule Myahudi akamwambia, Qur'an haiwezi niongoza mimi. Qur'an haiwezi niongoza mimi. Katika Qur'an ndo imeandikwa waraaita an-nas yadkhuluna fi dini llahi afwaja, utaona watu wanaingia katika dini ya Allah mapote na makundi mengi. Walikuwa wakiingia katika dini ya Allah kwa sababu masahaba ilikuwa wanaifanyia kazi Qur'an, na Qur'an inaonekana kwa matendo ya masahaba, ndo maana waliingia wengi katika dini ya Allah. Lakini leo Qur'ani yenu imalizika kwa midomo yenu, mnaisoma muifanyii kazi. Vipi watu wataingia tena katika dini la afwaja? Haiwezekani. Anasema nimeangalia haya maneno ya Allah. Maneno gani mazito sana? Wa amma man khafa maqama rabbih, na yoyote atakayeogopa siku atakaosimamishwa mbele ya Mola wake. Ikiwa waamini kwamba siku utasimamishwa mbele ya Mola wako, faida yake ni nini? Faida yake wanaha nafsa anil hawa. Ikiwa waamini kwamba utasimamishwa Allah kuhesabu, utaenda mbio kuipiga vita nafsi yako, usitekeleze kile kinachotamaniwa na nafsi yako, isipokuwa kile kitakachotamaniwa na nafsi yako kinachomridhisha Mola wako. Kuna mambo mengine nafsi inatamani na Allah yuridhika nayo. Mfano, wewe watamani kuoa mke unayempenda, Allah yuridhika uoe. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Na sio lawama, sio makosa kufata matamanio yako, lakini ni lawama na ni makosa ikiwa utafata matamanio yako kwa mambo yanaenda kinyume na maamrisho ya Mola wako. Ndio Allah akasema katika Quran, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, bimaana alladhi yattabi'u hawahu muwafiqan lihuda Allah lam yadhill. Aliyopotea zaidi ni yule atakayefuata matamanio yake kwa mambo yanayoenda kinyume na maamrisho ya Mola wake. Kwa hiyo Allah asema wa amma man khafa maqama rabbi. Naomba vijana tuzingatie sana. Leo ukiambiwa utapelekwa Hague, una kesi mahakamani, Hakimu yuko hapo, unapelekwa mahakama, hakimu anayekuhukumu ni binadamu, analala kama wewe, anakula kama wewe, anaenda chooni kama wewe, anakuwa mgonjwa kama wewe, anaghafilika kama wewe, anasahau kama wewe. Wafikiria nitasema nini nikisimamishwa pale? Watafuta wakili, watafuta huyu yule, unaongea naye, wataka kuhonga, kwa sababu waenda kusimamishwa kwa mtu binadamu kama wewe, atakuuliza maswali. Ikiwa ukisimamishwa mbele ya binadamu wababaika hivyo, kwa nini tusibabaike siku tutakaosimamishwa mbele ya Allah Jalla fi ula? Ni kwa sababu twadhania hii ni urongo, hakuna, ni propaganda, au ni kwa nini? Mbona tuamini na bado tutenda maovu? Ukiua utatafuta mahali ya kujificha, kwa sababu utasimamishwa mahakamani uhukumiwe. Ukifanya mabaya, umeiba, utatafuta mahali ya kujificha, utasimamishwa mahakamani uhukumiwe na hukumu ya kibinadamu. Lakini kwa nini hatujui kwamba yote tunayoyafanya Allah atatusimamisha mbele yake atuhukumu? Allah ambaye kwamba wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah ambaye kwamba huwezi mdanganya ukasema nimemtia box. Allah ambaye kwamba huwezi mtengezea scenario. Leo mtu akitaka ushikwe yuweza tengeza drama na ukashikwa kuonekana una makosa. Gari yako tu akaenda kufungua kaeka kilo 1 cocaine. Alafu apiga simu fulani amebeba cocaine. Wewe hujui cocaine imetokea wapi. Inakuja kuchunguzwa kwa gari yako yapatikana, unashikwa. Si hakimu utaona hii ni evidence tosha. Lakini Allah nani yuweza mdanganya? Ni nani yuweza mpangia ujanja mwingi? Ni nani? Hakuna. Allah ni shahidi kwa yote tunaofanya. Allah ni wakili kwa yote tunaofanya. Allah ni hakimu anayemhukumu tajiri na maskini, anayemhukumu mwenye cheo na asiyekuwa na cheo, anayemhukumu rais na raia, anayemhukumu kila mmoja. Lakini mahakama duniani itawahukumu madhaifu tu, waliokuwa na nguvu zao hawahukumiwi. Hapa duniani utasalimika na pesa zako na cheo chako na uwezo wako. Lakini swali ni je, mbele ya Mungu pia hicho cheo na uwezo na mali yako itakunufaisha? Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab. Kwa hiyo lazima tujue kuna siku tusimamishwe mbele yao. Akasema nikaijitahidi nafsi yangu kuipiga vita kila wakati mtii Allah mpaka ikazoea kumtii Allah. Sheikh, leo utashangaa vijana wengi baada alfajiri ama usiku wanaenda gym kuinusha vyuma. Kwanza si uanza na kilo 5, kilo 10, kilo 20, mpaka mwisho umuona mtu yunusha kilo 100, kilo 80. Hiyo amezoea mara moja. Si amejitahidi kila siku, practice make perfect. Kwa nini kwa upande wa duniani tujitahidi mpaka tuzoee, lakini upande wa kumtii Allah wataka automatic tu uamke umtii Allah ya rahisi rahisi? Ni lazima pia ujitahidi mpaka uzoee. Usitake kwamba mimi nataka niamke usiku ni swali, wafikiria siku ya kwanza utaweza tu, siku ya pili utaweza. Ni lazima ujitahidi na uazimie kikweli kweli. Ikiwa jimu mpaka kila siku ujitahidi, ujitahidi, ujitahidi uzoee. Unamwona mtu ameruka kwa chuma anainusha mwili wake pale vizuri. Wewe ukiambua Sheikh, hebu panda kidogo upige na wewe moja tu, anza kuhema, walalamika, sababu hujazoea. Kwa mambo ya duniani mpaka ufanye practice kila siku uweze. Ni aula kwa mambo ya akhirani na ya Mungu, kila siku ufanye practice uweze. Inna dhalika la min azmi al-umur, ni mambo muhimu ambayo kawa yafaa tuazimie na tufanye kikweli kweli, ndo Allah aweze kutuwezesha. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Faman ataa alhawa hawa walhawa min alhawani lakin surikat nunuhu, atakayetii matamanio yake bila shaka lazima aanguke, na vizuri anguke duniani kwa sababu huenda akapata muda wa kuregret na kurudi. Lakini ikiwa umekosa kuanguka duniani hali ya kuwa watii matamanio yako, siku ya kiyama ukianguka wakati huu hakuna kuregret tena na kubadilika. Ndio maana imeitwa yaumul hasra. Ni ipi tofauti ya annadamu wal hasra? Nadam ni majuto ambayo kwamba wajuta na una muda wa kurekebisha, lakini hasra ni majuto unaojuta wakati hauna muda wa kubadilisha na kurekebisha ulichokiharibu. Ndio maana siku ya kiyama imeitwa yaumul hasra, kwa sababu walioharibu hawana tena nafasi ya kubadilika, ya kurekebika. Jambo la tatu na la mwisho, kijana asema inni nadhartu ila al-khalq. Nisikilizeni vizuri, kwa sababu hili ni jambo muhimu sana Na jambo hili tukilitekeleza ndio itakuwa ni sababu kubwa sana ya kutufanyia sisi rahisi kumtii Allah. Nadhartu ila alkhalqi faraitu anna kulla man ma'ahu shay'un lahu qima hafidhahu hatta la yadhi'ah. Thumma nadhartu ila qawli Allahi ta'ala ma 'indakum yanfad wa ma 'inda Allahi baq fakullama waqa'a fi yadi shay'un lahu qima wajjahtuhu lillahi liyahfadhahu 'indahu. Anasema nimeangalia viumbe nikaona yoyote aliyokuwa na kitu cha thamani yuenda mbio akihifadhi asikupoteze. Wallahi subhanallah. Juzi nilikutana na kijana mmoja Mombasa kule Lighthouse. Akanambia mimi nimetiania inshallah ikiingia Ramadhani nitasilimu. Mungu akipenda ikiingia Ramadhani nitafanyaje? Nitasilimu. Nikamuuliza tu swali moja, nikamwambia wewe ukiona pale pochi iko na pesa utasema unangojea kesho ikifika ndo uje uiokote? Akasema hiyo nikiiona hata dakika moja ipiti naenda nayo faster. Nikamwambia kwa nini hii pesa uichukua faster? Kwa sababu wajua usipoichukua wewe atakuja mwingine aichukue. Chance ya wewe kupata hizo pesa itakuwa ishapotea. Kwa nini kwa upande wa pesa ungojei kesho, lakini kwa upande wa kusilimu ungojea Ramadhani ifike? Wewe una uhakika kesho utafika? Una uhakika Ramadhani utaipata? Ikiwa utaka kusilimu kwa sababu umeiona haki, kimbilia sahihi kusilimu. Lakini ikiwa utaka kusilimu Ramadhani kwa sababu sadaka zinakuwa nyingi, una maslahi ya hela, ngojea Ramadhani ifike ndio usilimu. Lakini ikiwa kwa haki, silimu hivi sasa, usipoteze chance. Kitu kinachotuharibia wengi ni kuwa tunajua jambo sahihi la kufanya na tuna uwezo wa kufanya, lakini tunachelewesha kufanya. Ndo maana mwisho tunakufa aliyakuwa hatujafanya. Hata wale makafiri waliokufa katika ukafiri yao, Allah sema wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Tunazigeuza nyoyo zao na macho yao kama vile wamekataa kusilimu kutokea mwanzo, tunawaacha katika upotevu. Ukiona kitu cha sawa cha haki kikimbilia wakati huo, kwa sababu chansi yako ni wakati huo, wakati huo mwingine hauna chansi tena. Wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, na tunaacha katika upotevu wao wanapofuka humo ndani. Waislamu, anasema nikiona mtu ana kitu cha thamani anakihifadhi mahali, uipeleka kwa bank, nyumbani umehifadhi vitu vyako vya thamani vizuri, watoto wasichezee. Lakini nikaangalia maneno ya Allah anasema ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Hifadhi utakavyohifadhi, lakini mlichokimiliki nyinyi kitaisha na alichokimiliki Allah kitadumu na kitabaki. Kisha akasema kila ninapomiliki kwa mikono yangu kitu cha thamani na kitanguliza kukipeleka kwa Allah ili akihifadhi, najua kipotei. Fabadhu nnasi yaknizuna amwalahum fil bunuki wa ghayruhum yaknizunaha inda malikil muluki. Baadhi ya watu wanahifadhi mali zao katika mabank na wengine wanahifadhi mali yao kwa Allah, mfalme wa wafalme, malikul mulki wa malikul muluk. Kwa hiyo chagua utakuhifadhi sehemu ambayo kwamba itapotea, sehemu ambayo kwamba itahifadhika, ama kwa Allah. Ukihifadhi kwa Allah utafaidika duniani akhirani. Ukihifadhi kwa Allah itaongezeka na itakuwa nyingi. Ukihifadhi kwa Allah itakunufaisha siku ya Kiyama. Hakuna kitu kikubwa kinachomnufaisha maiti kushinda sadaka yake. Ndo maana aya nyingi Allah ameongelea kwamba maiti yatamani duniani arudi duniani afanye mazuri, lakini hakuna aya imeongelea maiti yatamani arudi duniani aswali wala afunge wala ahiji. Aya ni moja tu, maiti yatamani arudi duniani atoe sadaka. Nitafutieni aya inayosema maiti yatamani arudi duniani kuswali, kuhiji, kufunga. La, waanfiku mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Na huku kutoa sadaka ndo inamfanya mtu awe rahisi kumtii Allah. Ndo maana Mtume amemwongelea mwanamke kahaba aliyomnywisha umbwa maji. Umbwa ni mnyama najis, wacha kuwa najis, ni mnyama tu. Mnyama hana thamani kushinda binadamu, walaqad karramna bani adam.
Lakini amemnywisha maji mara ngapi? Lita ngapi? 100 liters. Hata ifiki 1 liter. How many times? Hata ifiki, ni only one time peke yake. Lakini ni kahaba kwa sadaka ndogo aliyoifanya na kwa ikhlas aliyokuwa nayo, kwa sababu hajamnywisha mbwa maji ili amsifu. Mashallah, mkarimu sana. Anjua mnyama hawezi msifu, si ndio? Lazima awe na ikhlas. Hiyo imempelekea Allah amemrehemu, Allah amemsamehe, Allah amemuongoza, kisha na Allah amemuingiza peponi. Wewe kijana, ukitaka Allah akuzidi kukufanyia wepesi kumtii yeye, siri kubwa iko kwa kutoa sadaka. Na hakuna sadaka mzuri ikiwa huwezi kunyosha mkono wako, maneno mazuri ikiwa huwezi kutoa, basi hakuna maneno mazuri kushinda tabasamu utakaowatabasamia wenzako. Tabasamu ni maneno mazuri ambayo kwamba hayaandikwi na herufi. Usio unakasirika kasirika, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Na Allah aliposema watu watoe, hakusema toeni mali, asema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja kwa wasaa wake. Ikiwa wasaa wako ni maneno mazuri, ni mawazo mazuri, toa ni sadaka. Ikiwa wasaa wako ni mali, toa ni sadaka. Ikiwa hauna wasaa wowote unaweza tabasamu, toa ni sadaka. Lakini fakiri ni yule ambaye kwamba yashindwa hata ndugu zake kuwatabasamia. Ukimwona kila wakati amefura, yadhania dini ni kuwa umekasirika kila wakati. La, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kwa hiyo Islamu, kijana huyu amesema, nimeangalia wengi vitu vyao vya thamani wanavihifadhi vizuri, lakini na mimi nikagundua maneno ya Allah, mlivyomiliki nyinyi vitamalizika, lakini ninavyomiliki mimi itaketi na itadumu, itaharibika. Ukiweka kwa Allah mali yako inaongezeka maradufu. Ukiweka kwa Allah mali yako imehifadhika na ni guarantee yako. Lakini ukiweka kwa banki si yako, wewe tu ni mwenyewe jina, haujatumia, ulichokitumia ndo chako. Ukifa ni ya watu wengine, si yako tena. Lakini ukiweka kwa Allah ni yako guarantee, na itakuwa imehifadhika na itaongezeka maradufu. Wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allahi faulaika humul mudhifun. Masahaba wanasoma hizi aya. Mwisho nikikamilisha khutba yangu, Abu Dahdah radhiyallahu anhu amefika aya inayosema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani atakayempatia loan Allah, loan nzuri, mkopo mzuri. Anakuja Abu Dahdah kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashangaa, amesoma Qur'an, fika hii aya imemshangaza. Tunasema kwamba Allah ni tajiri wa matajiri, Allah ni mwenye uwezo kila kitu, inakuwaje tena yataka loan kwetu wakati yeye ndo ametupatia mali? Ndio maana akisema toeni, asema toeni mali niliyowapatia, waanfiku mimma razaknakum, niliyowapatia mimi, si ndio? Sasa muuliza Mtume, vipi wataka loan kwetu Allah? Kwani yeye ni tajiri, mbona ataka loan kwetu? Akamwambia yastakridhukum liyaghfira zallatikum wa yarfa darajatikum. Allah anataka loan kwenu kwa sababu mnachotoa lazima atawarudishia, na atawarudishia zaidi ya kile mlichotoa, ili awasamehe dhambi zenu na wainushe daraja siku ya Kiyama. Ndio maana mwambie mtoe na mpatie loan. Hapo hapo akapia na shamba lake lilioko na mitende 600. Hebu jiulize ni heka ngapi hiyo shamba? Mitende 600 na inatoa mazao. Afikiri watengeza kontena ngapi kwa mwezi huyu akiuza? Lakini akasema maadamu ni hivyo, mimi napeana loan yangu mapema hii. Najua kwa Allah nitasamehewa madhambi, nitainushwa daraja na nitalipwa maradufu. Ikiwa wewe unaweza toa, basi fahamu yule aliyokupatia anaweza kutoa zaidi yako. Ikiwa wewe unaweza kuhurumia, fahamu yule aliyokupatia anaweza kukuhurumia zaidi yako. Ukiwahurumia waja wa Allah, Allah lazima kuhurumie. Ukiwasaidia waja wa Allah, lazima Allah kuwasaidie. Na usitarajie usaidizi unaotoa wewe utakuwa sawa sawa na ule atakayekupatia Allah. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini Kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.